Naam, habari, karibu tena Gelmax Media Center, sehemu pekee unayopata fursa ya kuzijua habari mbalimbali zinazokuwa zimechukua nafasi kubwa katika jamii yetu ya Tanzania, lakini pia nje ya jamii ya Tanzania. Habari hizi ni kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali, radio, TV, magazeti pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama ndiyo siku yako ya kwanza kutembelea kwenye YouTube channel yetu, basi hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Na mara baada ya kubonyeza maandishi hayo, pia hakikisha unabonyeza kengele itakayokuwa imejitokeza pembeni ya video hii, na kwa kufanya hivyo utakuwa umeshajiunga na kuwa mwanafamilia wa Gelmax Media Center. Karibu sana, na tunakusogezea taarifa nyingine kubwa zaidi kwa siku hii ya leo, ambapo mashehe wa Uamsho wanaamka na mashehe wa Uamsho wanaibuka na kutoa sababu za kina za wao kushikiliwa kwa kipindi cha miaka 7, huku wakidai kwamba sababu hizo hazikuwafikisha wao mahakamani au hawakuwekwa mahabusu kwa sababu hizo, bali wamewekwa mahabusu kwa sababu zingine tofauti kabisa. Mashehe wa Uamsho ni miongoni mwa watu ambao kidogo wamepata fursa ya kupitia mchakato fulani wa kupitia kipindi ambacho si kizuri katika kipindi cha miaka 7. Na kulikuwa na taarifa nyingi, hakuna mtu ambaye alikuwa na taarifa ambazo ni sahihi kuhusiana na kile kinachowafanya wao waendelee kuwapo mahabusu. Lakini sasa wao kama wao wameibuka na kuzungumza mambo mengi sana. Tukiwa bado tumesalia katika mjadala mkubwa na mpana sana kuhusiana na katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 9 iliyopita ndio wakati ambao pia tume ya Jaji Warioba ilikuwa tayari inapita maeneo tofauti tofauti ya Tanzania kuhakikisha na kusanya maoni ya kura za wananchi au maoni ya wananchi wanasema nini juu ya mchakato wa kuandaa katiba, na hicho ndicho kilikuwa chanzo cha mashehe wa Uamsho kuweza kupata shida ile ambayo waliipitia. Katika wakati huu pia utakuta mchakato huu unaamka na unakuja kwa nguvu sana. Watu wanadai katiba mpya, wengi wanasema tuzungumze kuhusu katiba mpya, wanadai na kusema tuzungumze kuhusu katiba mpya. Sasa mashehe wa Uamsho walipata fursa ya kufanya mahojiano na moja ya vyombo vya habari vikubwa sana nchini. Anasema ilikumbuka kwamba mashehe wa Uamsho walikaa mahabusu kwa kipindi cha miaka 7, na wiki chache zilizopita, nafikiri ni wiki 3, serikali ilifuta mashtaka au mwendesha mkuu wa mashtaka wa serikali alifuta mashtaka yao na kusema serikali au jamhuri haina interest tena na uendeshaji wa kesi hiyo. Anasema nimekaa mahabusu kwa kile ambacho mimi naona sikufanya kosa. Hawa ni mashehe wa Uamsho, wanasema wamekaa mahabusu kwa kile ambacho wao wanaona hawakufanya kosa na ilikuwa ni wajibu wao kufanya vile kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Ilikuwa ni sahihi wao kufanya vile. Anasema sababu moja, kazi walioifanya ni kazi ya kutoa elimu kwa wananchi ya namna ya wao kushiriki katika mchakato wa kutoa maoni pindi ya tume ya Jaji Warioba itakapopita. Walitoa elimu kwa wananchi namna ya kuweza kushiriki mchakato huo, lakini pia walitoa elimu kwa wananchi ya katiba, maeneo yapi yanatakiwa yanahitaji mabadiliko kutokana na malalamiko ya viongozi wa umma kulalamikia muungano. Kwa wao walikuwa wanaangalia viongozi wanalalamikia nini, na kisha wakaanza kutoa elimu kwa wananchi. Anasema tulifanya mihadhara mingi na ya wazi, na mihadhara hiyo yote tulifanya kwa kushirikiana na vyombo vya dola, yani vyombo vya ulinzi na usalama. Kila tulipofanya muadhara tulishirikiana. Kwanza tuliandika barua ya polisi, na baada ya kuandika barua polisi Na wapiga picha wa polisi walifika eneo la tukio au eneo ambalo sisi tulifanya mihadhara na wakapiga picha. Lakini kitu ambacho kinanishangaza zaidi, hatukuwahi au hatukupelekwa mahakamani au hatukuwa mahabusu kwa kile tulichokifanya kama Watanzania kwa kutekeleza wajibu wetu, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano inatoa fursa ya wananchi kutoa maoni, ya wananchi moja moja kutoa maoni, hasa wanapokuwa wamepata fursa, hasa wanapokuwa wamepata fursa. Anasema lakini hatukushtakiwa kwa kile tulichokuwa tumekifanya, tulishtakiwa kwa kitu kingine tofauti kabisa ambacho kwanza ilikuwa ni ngumu hata kukizungumzia, lakini walikuwa jamhuri imesimamia hapo. Anasema alipoulizwa kwamba wewe ni muumini wa madai ya katiba mpya, na sasa tupo katika mjadala wa katiba mpya, asema mimi ni raia na si mwanasiasa, na kama fursa ipo basi nitahakikisha naitumia fursa ya kuhakikisha tunadai katiba mpya, kwa sababu bado changamoto zile zile zilizokuwepo wakati huo bado zipo zile zile, na mpaka wakati huu bado ziko changamoto ziko pale pale. Kwa hiyo yeye bado ni muumini wa kudai katiba mpya, lakini pia ni anaangalia uwepo wa fursa katika kudai katiba mpya. Kama ambavyo unajua kwa sasa mkataba kwa sasa mjadala mkubwa sana ni kuhusiana na katiba mpya. Katika kudai katiba, katika madai ya katiba mpya, wako baadhi ya Watanzania wanaoamini falsafa ya maendeleo kwanza, kisha demokrasia pamoja na katiba mpya vitakuja baadaye. Lakini katika Watanzania hao hao wako wanaoamini kwamba demokrasia na katiba mpya ni kichocheo au ni kiungo cha kufikia maendeleo makubwa na yaliyo imara zaidi. Huu ni mtizamo au hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na masheha wa Uamsho kwamba wao walitumia fursa na kwamba mpaka sasa wako tayari kutumia fursa itakapotokea kuhakikisha wanapata katiba mpya, katiba ambayo itakuwa inatatua changamoto za muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ukiwa kama Mtanzania pia una fursa ya kutoa maoni yako, lakini pia una fursa ya kutoa mtizamo wako. Unafikiri nini? Unafikiri nini na unafikiri katika wakati huu pia tunahitaji maendeleo au tunahitaji katiba mpya pamoja na demokrasia kama ambavyo wachache wanaamini? Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba maendeleo kwanza, maendeleo ndio hitaji kuu la wananchi, na si hitaji kubwa, si wananchi sio hitaji kubwa sana katiba na demokrasia. Wananchi wengi sana wanaamini vitu muhimu ni maendeleo, kwa sababu utakumbuka pia tulikusogezea hapa taarifa inayozungumza kwamba 70% ya Watanzania vijijini hawana uelewa wowote na katiba na hawaelewi swala la katiba. Wao wanachoangalia dawa zipo hospitalini, barabara zinafikika, maji yapo, huduma zingine za kijamii muhimu zaidi kwa afya zao na maendeleo yao zipo, basi vitu vingine hawana umuhimu navyo. Lakini 20% ya Watanzania ndio hao wanadai katiba mpya ambayo inatakiwa kuandaliwa. Ukiwa kama Mtanzania una nafasi ya kutoa maoni pia. Karibu sana na endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Gilmex Media Center. Asante sana.